Good morning, good morning. Ni siku ya Ijumaa ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, na asubuhi ya leo nami hapa ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani akaweze kuendelea na kutunyunyizia baraka ili tukaweze kuanza siku kama tumebarikiwa. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ni Ijumaa njema ambayo ninajua Mungu amekujalia kuiona siku hii, siku yenye baraka ambayo najua ya kwamba neema yake Mungu inazidi kukuzingira na iko juu yako. Matumaini yangu ya kwamba tunazidi kubarikiwa pamoja na neno la Bwana. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Mtakatifu Mungu ishiye milele, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Mpendwa mtazamaji anapoenda kulipokea neno hili na kulitafakari na kuliwaza, Bwana, ninaomba katika jina la Yesu ili ukaweze kumsaidia, ukaweze kumpa kulipokea kwa shukurani, na neno lako Bwana likaweze kubarikiwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Isaya, Isaya kifungu cha 41, Isaya 41 mstari wa 8 tutafika mstari wa 10. Mstari wa 8 tufike mstari wa 10. Neno la Bwana linasema hivi: Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nami nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hili ni neno la Mungu lililoandikwa na Isaya kwa Wayahudi waliokuwa wametekwa mateka katika Syria na ambao walikuwa wanazidi kung'ang'ana na kushindana katika nchi ambazo zilikuwa zinawatishia huko Babiloni. Kiini cha neno ama lengo letu la leo, tutazungumza juu ya Mungu yu pamoja nawe. Mungu yu pamoja nawe. Neno la Bwana hili tunaona ya kwamba wote ambao hawa walikuwa katika mateka wananenewa na mtumishi wa Mungu Isaya, na kwa sababu walikuwa na haja ya kuwa na woga, kwa sababu walikuwa wametoka tu katika nchi ya utumwa, walikuwa wametawalwa na majeshi mengine, na mioyo yao ilikuwa imevunjika, na hata walikuwa hawana matumaini ya kuendelea mbele kwa sababu ya maadui zao, kwa maana ya vita ambavyo walikuwa wamepigana na wote ambao walikuwa wamechukua mateka. Neno hili ambalo lilikuja kwa kupitia kwa mtumishi wa Mungu Isaya ni neno ambalo lilikuwa la kuwatia nguvu, la kuwapea encouragement, ili wajue ya kwamba Mungu yeye mwenyewe aliwachagua kama watu spesheli, na wastahili kuwa na woga na wastahili kuogopa chochote, kwa maana Mungu alikuwa pamoja na wao na alikuwa anawatazama na alikuwa bado anawalinda, na ndio anawaita Israeli, anawaita mtumishi wangu Yakobo, niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, nawe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, Nikikuambia wewe mtumishi wangu, nimekuchagua na sikukutupa. Neno hili linawakumbusha ama lilikuwa la kuwatia moyo, la kuwaonyesha ya kwamba Mungu yeye mwenyewe alikuwa bado ameshikilia na mkono wake wa kuume. Mungu bado alikuwa anawatia nguvu. Mungu bado alikuwa upande wao, na anawaambia ya kwamba mimi sikuwatupa, mimi bado sijawasahau, mimi Mungu niko pamoja nanyi, mimi Mungu niko katika vita, hata mkipigwa, hata mkifanyiwa nini, mimi Mungu niko pamoja nanyi. Na ndio sababu neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 9 unasema, wewe uzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka misho ya dunia na kukuita toka pembeni zake, nikikwambia wewe mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Mungu yeye mwenyewe ndiye aliyekuchagua. Mungu yeye mwenyewe ndiye aliyekuita. Na maisha unaoishi hata sasa siku ya leo, nataka uelewe ya kwamba ni kwa sababu tu ya Mungu yeye mwenyewe ndiye anakufanya uishi, na hata katika hali iliyo hata sasa siku ya leo. Katika neno hili la kuwatia nguvu, neno la Bwana linasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, na usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako na kuitia nguvu. Huyu ni Mungu ambaye katika kitabu hiki alitia jeshi hili nguvu. Anawaambia kwamba mimi niko pamoja nanyi na sitaweza kuwaacha, nitawatia nguvu, msifadhaike, msiogope, kwa maana ni mimi Mungu pamoja nanyi. Nikiwakumbusha neno la jana lilisema ya kwamba lilikuwa nasema kuhusu ahadi iliyo kuu. That is a promise of God that is permanent. The great promise of God. Mungu ako na ahadi ya kweli kwako ya kwamba usiogope, kwa maana Mungu alikuchagua wewe, kwa maana Mungu alikuita wewe, alikutoa mahali ulipokuwa misho ya dunia, mahali ambapo hukutambulika, mahali ambapo hata hakuna mtu angeweza kukutambua wewe, mahali mtu yeyote yule angeweza kukujua, bali Mungu mwenyewe aliweza kukutambua wewe. Tunaona ya kwamba we live in a troublesome world where we encounter things that frequently scare us and demand us to go through them with strength. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa shida. Tunakutana na mambo ambayo yanatutia hata woga na atatuwezesha hata tupite katika mambo yale, lakini hata hivyo tunastahili kuwa na nguvu. Mpendwa mtazamaji, katika mambo yale ambayo unapita, Mungu anakuambia kwamba niko pamoja nawe. Katika kitabu cha Zaburi kinatuambia kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nisiogope, kwa maana Mungu yupo pamoja nami. Mungu yuko pamoja nawe, usiogope jambo lolote lile. Suddenly we are told that we cannot always give ourselves the strength we need because we were not meant to always keep our heads up and walk confidently during times of despair. Wakati ule tunapopitia katika majaribu mangumu ya kimaisha, tusiogope, tutembee kifua mbele. Kwa nini? Kwa maana tunaye Mungu ambaye anatembea nasi sambamba, anatembea nasi pamoja, anatuahidi hatatuacha. God knows we get worried or we become anxious. Mungu anajua wakati mwingine tunavunjika moyo, wakati mwingine tunasikia mambo yameenda vibaya, we become worried, we become anxious. God knows. And right now, we may be worried about your children or about a loved one who is sick. All of us can be fearful, but our health, our finances, God is on that side. Unaweza kuwa unasikia moyo wako umevunjika, ni kwa sababu uko na mpendwa ambaye ni mgonjwa. Ninakuambia ya kwamba bado Mungu ako na yeye. Usiwe na shaka, Mungu ako na yeye na ahadi yake ni ya kweli na hakika. Tunaambiwa hivi, mtazamaji, listen to that divine voice whispering to you. Hiyo sauti ya kiungu ambayo inakunongonezea asubuhi ya leo, fear not, usiogope. Kunayo sauti inakuambia usiogope.
Sikia hiyo sauti ambayo ni sauti ya Mungu inakuambia usiogope, usiwe na woga, kwa maana mimi Mungu niko pamoja nawe. Neno lasema hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. God has promised us He will strengthen us. Atatutia nguvu, atatutia uwezo wa kushinda mambo yote, kwa maana yuko pamoja nasi, kwa maana anatembea pamoja nasi. Any anxiety, we should build our confidence in God who is all sufficient, for nothing catches him by surprise. God loves us. God cares about you. Mtumaini Mungu kwa maana yuko pamoja nawe. Hataweza kukuacha, atasimama nawe na atatembea pamoja nawe, na hakuna kitu ambacho kitakuvunja, kwa maana Mungu ako pamoja nawe. Bwana akubariki na aweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako, neno ambalo limetutia nguvu, limetia mtumishi wako mtazamaji nguvu ya kwamba wewe uko pamoja naye. Mungu ishe milele, ninaomba katika jina la Yesu, neno lako ni la kweli na la hakika. Mtumishi wako ambaye anatumaini ndani yako, Bwana simama naye. Kama ni mgonjwa, kama anapitia magumu, kama anaona kilio kila wakati, akaweze kujua ya kwamba hastahili kuogopa, bali kuweka tumaini lake ndani yako, na wewe Mungu utaweza kumpigania. Inuliwa Bwana, ni kwa maana unastahili, na ukaweze kulifuatilia neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na takushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema, siku yenye baraka. Asante.
Mungu yu pamoja nawe. Mungu anakuelewa. Mungu anajua kile ambacho unahitaji. Mwenyezi Mungu anajua hata shida zetu, mahitaji yetu yote. Hivyo basi tuendelee na kumtumainia. Imani yetu iendelee na kukua siku baada ya nyingine, na tuendelee na kusikiliza sauti ya ndani ya Mwenyezi Mungu, na tuendelee na kujua ya kwamba kuna kasauti sauti inakuambia ya kwamba usiongope. Tunanongonezewa na Mwenyezi Mungu akituambia ya kwamba tusiongope. Mpenzi mtazamaji, usiongope. Hayo unayoyaona usiyaongope, maana uko na Mungu mkuu sana. Imani yetu iendelee na kukua, tuendelee na kumtumainia, maana anatujua. Hayo yote unapoendelea na kukumbana nayo, kuna Mungu ambaye anayaona, kuna Mungu ambaye anakufikiria na anaendelea na kutafuta ni vipi utaweza na kutoka mahala pale. Na si kutoka tu, utatoka ukiwa mshindi, utatoka ukiwa ushuhuda kwa wengine, ukiwa ni wewe wa kutia wengine nguvu. Haijalishi uko mahala pale, wewe ni mjane. Wengine wanatazama, wanatuuliza ya kwamba pasta, ninayapitia haya na yale, hata familia imeweza na kunikataa, nifanye nini? Kazi iko namna hii, nimeteseka mwaka baada wa mwingine. Haijalishi, haijalishi, lakini Mwenyezi Mungu yuwa kuona, Mwenyezi Mungu yuwa kujua, na hayo yote anayafahamu na ataweza na kukutoa mahala pale. Ni siku ambayo tuko na ndugu zetu ambao tunawapenda sana. Ninajua ya kwamba ni siku ambayo huwa mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu na awaone mema yake na Mungu akawakumbuke. Bye bye.